Nilivyokuambia, nimepata mchumba, nataka nioe. Ni kijana mzuri, mpole, mstaarabu, hana roho mbaya. Na mimi mwenyewe ukimwona bibi yangu utamfurahia.
Umepata mchumba mjukuu wangu?
Ndio bibi.
Unamwamini kweli?
Bibi, sio kumwamini tu, nampenda na ananipenda.
Maana wewe ulileta hapa kwa ajili ya kunisaidia kazi, tena unasema umepata mchumba.
Bibi, usiwe hivyo. Unajua mimi mpaka nakufuata nimekuamini eh.
Lakini sio, nitakusaidia. Basi umefurahi?
Nimefurahi bibi.
Acha. Hey.
Nakupenda.
Wow. Sasa wangu, najua umefurahi sana.
Abe bibi.
Sasa ninachotaka uinuke uende kwa yule bibi.
Ah, kwenye kisamvu eh?
Kile kisamvu kisije kikaisha, maana kikiisha.
Haya bibi. Nawai.
Mjukuu wangu huyo.
Haya bibi.
Wewe kawaje?
Yaani hata sielewi, ila ninachokumbuka niliwahi kuwa naye kabla ya huyu. Ama kweli hii ndio inaitwa kausha damu.
Se?
Wewe hapo unahisi inaweza kuwa ni ya nani? Kwa haraka haraka.
Yaani kwa kweli sielewi. Nimejaribu kufikiria lakini sijapata jibu kabisa. Sielewi kabisa.
Mimi nimepata jibu. Kwa haraka haraka kutokana na maelezo yako kuanzia mwanzo hadi mwisho.
Dhahiri shairi ni kwamba mwenyekiti ndo anahusika na huu mzigo.
Au unaonaje katika hilo?
Hapa sasa umenipa wazo. Na mimi sasa akili yangu inaelekea huko huko. Nitafanya jambo.
Sawa, pole, ndio wale binadamu. Sasa msingi kwenda nyumbani kapumzike.
Asante bwana.
Basi. Patia jibu, nadhani tutawasiliana.
Basi sawa, asante basi kwa ushauri.
Ah, pole sana lakini.
Asante.
Ndio binadamu.
Haya.
Pole sana.
Poa.
Toka nje, shike mkono.
Jamani, kama nilivyokuambia mpenzi wangu, jisikie huru, hapa ni nyumbani kwako, muda wote, saa yoyote unayoitaka wewe unakaribishwa.
Ya kweli hayo?
Kweli kabisa nakwambia mpenzi wangu.
Haya, ndio maana waga nakumisimisi mpenzi wangu.
Umenifurahisha sana mpenzi wangu siku ya leo.
Mimi pia nimefurahi sana.
Kweli?
Ila Sana.
Kweli kabisa. Ndio maana nakupenda. Bye.
Waunivukwilani sumketi ntimo lya mbuzi na ngoto emamelo yaya sumketi ntimo. Waunivukwila mame sumketi ntimo lya mbuzi na ngoto emamelo yaya sumketi ntimo. Karibu.
Kama nilivyokuambia mganga, naomba ufanye vyovyote vile unavyoweza ili niwe huru, kwa sababu haya marejesho yatakuja kuniua na pesa sina, zote nimepeleka kwenye Kigoma.
Yote yanawezekana. Sasa unataka tuanze na nani? Kijumbe au wale wanachama?
Hapo hapo mganga, naomba pukutisha wote, na niko tayari kukupa chochote unachotaka ili wale watu wanyamaze kimya.
Uko tayari kutoa chochote?
Niko tayari mganga.
Kanipe hicho kitu ambacho. Si umesema uko tayari kutoa kitu chochote?
Unahitaji nini? Wewe niambie. Ah, mganga, sasa mbona unaanza kuniweka kwenye mabano? Ni kitu gani hicho unachohitaji?
Uko tayari kutoa chochote?
Niko tayari.
Haya, katoe hicho chochote sasa. Kuye lujendo, malahole kuimame lujendo, malahole kuye lujendo, malahole kuimame lujendo, malahole.
Habari ya saizi mama mchungaji?
Lo, sijaziandika. Ndugu mwenyekiti, naomba nikuulize. Hivyo si unajijua mwenyekiti? Na umepewa dhamana ya kuongoza hiki kijiji au umebeba wananchi, si ndio? Lakini cha kushangaza, wewe umegeuka ndio mharibifu wa kwanza kuharibu mabinti zetu. Watoto wetu wanapoenda kuomba kazi au kukopa mikopo ya kausha damu, cha ajabu akija kwako, badala wasaidie, unawageuza kuwa wanawake zako. Unatumia uongozi wako kama fimbo ya kuchapia watoto zetu. Sasa ninachokwambia, tumekuchoka. Mungu ataachilia laana, pigo kubwa kwako ambalo tiba yake itakuwa hakuna. Labda nikwambie, tiba yake itakuwa nini? Hakuna. Na utafika mbinguni ukiwa umechoka. E Mungu, naomba uokoe kizazi chetu hiki na maharabu ya huyu mtu mbaya, au kama ni shetani basi ni Lusifa, na utafika mbinguni ukiwa umechoka.
Kuimame lujendo. Oi, lujendo. Haya. Watoto 2000 mna mambo kweli kweli, wala sikutegemea. Uko vizuri mtoto.
Mganga, nimekuwa tayari kutoa utu wangu kwa sababu ya wale watu. Ninachokuomba usiniangushe, fanya kweli basi.
Mimi ndio Lukunde Mbala, mimi ndio Lukunde Mbala. Sasa basi, unaiona hii? Unaiona hii? Kamata, chukua hiyo. Ukifika tafuta kaburi la zamani. Ukifika fanya hiyo kazi, ila sharti ukikosea tu tumekwisha wote.
Awile mganga.
Ukikosea tu tumeisha wote.
Awile.
Na hapa usirudi, na hapa
Usirudi.
Unaweza ukaenda, unaweza ukaenda. Kologula kukwitana wana kologolo chikityo yene. Kologula kukwitana wana kologolo.
Uzalendo umenishinda, nimeona bora tu kweli niseme. Murembo kweli nakupenda toka moyoni. Oh, mama, I love you, I love you.
Jogola kijana wa Mwandega, mtaalamu wa kompyuta tegemezi ya bebikam ya bosi asajile.
Nilifunga macho yangu ili nisikuone wewe, kumbe moyo wangu umekuchagua mwenyewe. Uwe mrembo, I love you, nakupenda sana.
Idi kichwa upanga, bodaboda machachari.
We mrembo, oh, we mrembo, umeuteka moyo wangu, wewe mrembo, wewe mrembo.
Nini mnachofanya hivi? Eh? Hivi nyinyi ni watu wa namna gani? Anita, hii ndio faida yake, ndio faida ya masomo yako. Haya, ninyi mbwa wawili mna wazazi nyinyi? Eh? Nawauliza nyinyi kenge mnaofanana, mna wazazi? Unajua mimi napouliza watu afa wanijibu, unajua nisiye nikawatindua na ile dude mimi kunikalia kimya. Eh? Nadhani nyinyi vibaraka wawili nyinyi mnanijua watoto wa kike nyinyi. Aya. Hebu naomba mcheze mnionyeshe jinsi mnavyoyakata hayo mauno. Wewe sogea hapa. Wewe. Wajinga nyinyi. Haya, toeni mbaliga zenu hapo. Wewe ngoja, ngoja pumbavu. Mbwa nyie. Anita. Sasa mdogo wangu, haya ndo malipo ya elimu yako.
Jamani, pepe pepe ya moyo we, pepe ya pepe pepe ya pepe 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 ya pepe pepe ya pepe pepe ya pepe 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 ya pepe pepe ya moyo we, pepe ya pepe wewe, pepe ya moyo.
Unaogopa eh? Unaogopa eh? Huo uganga wako wa kijinga unaosema ni uganga huo, uganga wako huo utakukosti. Huo ujinga wako unaosema ni uganga, utapeli wako hatutaki katika hichi kijiji, utakukosti. Tuona mtoboe hatobolea macho yako kama bado na milango.
Na mimi nasema utapelekwa kwenye ardhi ambayo ipo kwenye kina kirefu cha bahari. Hautapatikana na mtu yoyote, mzazi wako au ndugu yako ya karibu.
Potea!
Sinaongea na wewe Kenge. Wewe kila siku unasema una ndoto ya kuwa rubani. Leo hii iko wapi? Faida yake ndio kucheza mamiziki haya. Wewe Abigail. Hii ndio faida yake, si ndio? Kwa nini mnakosa nidhamu? Hivi ikatokea mzee sasa hivi karudi kutoka safari akakuta ama ujinga mnayoyafanya, mimi ananielewaje? Eh? Yaani wewe Anita ulikuwa mtoto pendo kwa mzee kwamba wewe ndio msomi. Iko wapi sasa? Ujinga mtupu unaofanya hapa. Sasa si bora mngezaliwa nguruwe watu wakanywa supu kuliko kupoteza hizi hela. Toeni vidole yenu mtoke hapa. Chukueni vidole yenu mtoke. Toeni basi. Ujue msiye mkanifanya mimi nikawapiga na hili dude. Mbwa ni.
Blaza, nilikuwa nakutafuta sana. Hivi nyinyi hamna kazi za kufanya pale ofisini kwenu, si ndio? Hamna kazi za kufanya nakuuliza. Kinachopelekea nyinyi mnakopesha wanawake mikopo ni kitu gani? Tena mbaya zaidi sasa ni wake za watu tu. Katika listi yenu hakuna kabisa wanaume, hakuna kabisa. Wake za watu tena mabinti mabinti vigori wale. Watu wengine wake za watu tu.
Labda nikutoe shaka ndugu yangu, kitu usichokifahamu ni kujenge kimawazo. Sisi kukopesha pesa au kuitwa kausha damu sio kwamba tunanyonya damu za watu. Sisi kazi yetu ni kukopesha, kuwapa wanawake wapate vitega uchumi. Kukopesha ina maana tunakopesha tutarudishiwa, sio kwamba tunatoa bure. Na kufanya hivi tunafanya kutokana kuwapa hao wanawake wajikwamue kiuchumi, kutokana na nyinyi wanaume zenu, wanaume zao hamuwapi mahitaji ya kukizi. Umeona? Na kitu kingine sidhani kama kuna ubaya, eh? Na sio hao tu wanaokuja ni wanawake tofauti tofauti, kuna wazee. Mimi ni mfanyakazi tu kama mfanyakazi.
Hebu kelele bwana wewe, unaongeongea kashikiku nini? Mtu kiume unaongeongea bla bla kibao nini? Sikia bro. Kitu unachofanya mnakosea sana. Mnasababisha ndoa zetu hazina amani sasa hivi. Mtu unaacha pesa hakuna, unategemea kutewali, unakuta ugali tembele. Unaacha hata kodi ya meza, unakuta hela haipo ipelekwa kwenye rejesho. Kisa ni nini? Hivi bila kuweka upuzi wenu ingetokea haya yote. Unaacha hela ya maharage, unakuta nini? Dagaa kauzu na ugali. Inakuwa tu ni vice versa, umeelewa eh? Ndoa hazina amani, malumbano kila siku. Chanzo kikuu ni nyinyi. Sasa sikia bro, sina maneno mengi. Iko hivi. Kisima unachojaribu kuchota maji kina shughuli ndani yake. Itakukosti, angalia sana.
Vijana, eti kisima unachochunga eti kina. Wewe nisikilize nikwambie. Hayo maji ambayo unasema mimi nayanywa na wala hayaniwashi. Uzi mkubwa. Yaani unakuja unapiga piga kelele ngenge ngenge. Si mwape wakisema mitaji mpaka wanakuja wanatusumbua sisi kule. Shwari.
Nimeona bora tu kweli niseme, murembo kweli nakupenda toka moyoni. Oh, mama, I love you, I love you.
Jogola kijana wa Mwandega, mtaalamu wa kompyuta.
Nikikutazama wewe tu, maisha yangu yote naona kwamba nishayakabidhi kwako.
Unanivutia sana. Mwanamke una heshima, adabu. Nakupenda sana Elizabeth. Wewe ndio mwanamke wa maisha yangu.
Juven, una maneno mazuri sana. Kila unapozungumza mazuri yanafanya nijione mpya zaidi. Unafanya nijione mzuri sana. Neno nakupenda neno limezoeleka kwa watu wengi sana. Na nani mimi nikupinge niseme hunipenda? Ila kitu kimoja. Nilikuwa naomba uende nyumbani kwetu, alau bibi akakujue. Na mimi nakikuona atafurahi sana.
In short, nakuja kwa bibi, lakini I think kama ungemwambia kwanza bibi, tu arrange, yani usimkupue sana bibi. Unajua mambo haya haraka tena.
Bibi yangu hata hivi ninavyotoka nikienda kumwambia ni hana shida yoyote, ila nilikuwa na wasiwasi na wewe tu kwamba labda unaweza kukataa uko na muda bado au nini.
Sawa. Nitafanya chochote kwa ajili yako. Na arrange muda wangu tukutana kwa bibi. Lazima tuende kwa bibi.
Kweli baby? Kweli?
Naweza fanya chochote kwa ajili yako mpenzi yangu.
Kweli?
Ya, kwa hiyo usijali kuhusu yeye.
Umekubali?
Kabisa.
Tutaenda?
Ndio.
Jamani.
Ndio.
Nimefurahi sana.
Oh. Na uzuri wako unanichanganya sana.
Unajua nini Juve?
Ndio.
Napenda sana, navutiwa sana kazi yako ya udansa.
Oh.
Kuna muda waga nikikaa naanza kuvuta picha watoto wetu watakuwaje. Natamani ya madansa wazuri kama wewe baba yao.
Sawa, yani hao watakuwa ndani ya chino, ndani ya tutamvuka kila mtu. Sawa, jiandae.
Itakuwa ni familia ya furaha sana, si ndio?
Sawa, na kwa uzuri wako itapendeza sana wakichukua uzuri wako.
Kama baba yao. Wewe ni mwanaume mzuri sana.
Ndio.
Una sifa zote ambazo mwanamke yote akikuona lazima atavutiwa na wewe.
Mimi.
Kwanza tunaendana.
Oh.
Alafu ukiangalia vizuri kama tutakufanana hivi.
Vuta picha sasa, malkia zako watakuwaje? Watoto wako.
Basi inshallah Mungu amesikia maombi yako.
Oh. Basi sawa. Na bibi nyumbani umemwachaje?
Nimeona kaka bado ana menda zake huko shambani shambani kwa mashoga zake.
Shukrani yangu kwako Inspekta Deogratius Katili, najivunia uwepo wako.
Mwenyekiti, habari bwana. Mimi nimetoka huko. Mwenyekiti, mambo yameharibika.
Kivipi?
Mwenyekiti, siko kwenye masihara hapa. Sipo kwenye masihara kabisa. Kila kitu kimeharibika. Mwenyekiti, kijiji chetu kimeingiliwa.
Yaani kimeingiliwa na utitiri, siafu au kimeingiliwa na nini? Nduriru au ni nini?
Utitiri? Ha? Siafu, sisimizi, utitiri. Ninavyokuambia hapa, mpaka panga langu nimeacha porini. Nimeacha mpaka viatu vyangu huko.
Sasa yameharibika vipi?
Kuna wachawi.
Sasa wewe ni mganga. Eh?
Kwa gani nao mimi? Kwa gani mimi nao?
Sasa wewe
kila kitu unajua. Wewe mwenyekiti kila kitu unajua.
Wewe sije kama umetibia shetani au jini alafu ukaenda naye kule kwenye mambo yetu eh?
Wewe unafahamu vizuri. Sina uganga wake. Kwa nini naanza kutibu jini? Baba ni wachawi.
Sasa wewe
vitoto hivi hivi. Mwenyekiti, si hizi ni vitoto hivi.
Wewe unaogopa vitoto viwili. Hii ndio inaitwa haya mashengo makani kikimpicha mpicha.
Mashengo makani kimpicha mpicha eh?
Tena umwana asanze undi.
Nimeliacha polini.
Hao watoto basi ni watoto wa namna gani? Unaogopa watoto eh?
Ni wachawi.